Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya pili. Kama una daftari au unaandika kwenye chochote, chukua Biblia yako tuingie kwenye somo. Title andika spiritual limitation au mipaka ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kujifunza namna gani vitu vinaweza vikakwama kwenye maisha na sababu kubwa inayofanya hivyo vitu vikwame ikawa ni nguvu za giza. Sasa tutaangalia mifano mizuri kwenye Biblia, alafu tutaenda kuomba. Kitabu cha Waamuzi tutasomea mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Timna. Akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Filisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako na katika jamaa zako zote hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Waisraeli.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma habari za Samson. Ni habari ambazo tumejifunza kwa muda mrefu sana. Biblia inasema ilifika kipindi Samson ilikuwa ni majira yake kwa ajili ya kuoa, na kiutamaduni ulikuwa hauruhusiwi kwenda kuoa kwa Wafilisti. Kama ulikuwa unataka kuoa, ilikuwa lazima uoe kwenye lile kabila lako. Sasa Samson anakuja anazungumza na wazazi wake, anawaambia nimeona mwanamke, na huyo mwanamke ambaye nimemuona yuko kwenye mji mmojawapo wa Wafilisti, na huo mji unaitwa Timna. Wazazi wake hawakuipokea ile habari vizuri. Kwa nini hawakuipokea vizuri? Walikuwa wanajua kabisa kwamba wao hawatakiwi kuchanganyikana na Wafilisti. Lakini Samson akazidi kusisitiza kwamba ni lazima nikaoe huko Timna. Sasa kuna mstari ambao ni mzuri sana. Nisomee tena huo mstari wa 4.
Waamuzi 14 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati wazazi wanapata shida, kwa nini Samson aende kuoa kwa Wafilisti? Biblia inasema wazazi wake hawakujua kwamba hilo jambo ni la Bwana, kwamba ni mapenzi ya Mungu Samson aende huko Timna. Lakini wazazi hawakujua kabisa, na Samson mwenyewe hakujua. Ila Samson alishangaa tu anapenda msichana kutoka Timna. Utajifunza kitu kizuri sana hapa. Si kila wakati ili utembee kwenye mapenzi ya Mungu lazima uisikie sauti ya Mungu.
Kuna wakati mwingine Mungu anakupa kukipenda kitu. Kuna wakati mwingine Mungu anakupa kuipenda biashara. Kuna wakati mwingine Mungu anakupa kuipenda aina fulani ya kazi. Na huo upendo ambao unakuja ndani yako na hiyo shauku ni kwa sababu Mungu yeye mwenyewe ni mapenzi yake. Ndio maana kuna watu hawajawahi kuisikia sauti la Mungu, lakini ndani yake kuna kitu anapenda sana kukifanya. Kwa kipindi hichi Samson alikuwa hajui lolote. Wazazi walikuwa hawajui lolote. Kinachomsukuma Samson ni hisia. Ndani yake anajisikia kumpenda huyo mwanamke. Ndani yao wale wazazi wanajitahidi kuresist. Ndio maana kabla haujampinga mtu kwenye kitu anachokifanya, jaribu kujua yuko upande gani kwenye hicho kitu anachokifanya. Kwa sababu ukimpinga mtu anayelifanya kusudi la Mungu, Mungu ataenda kinyume na wewe. Sasa Samson akawashawishi wazazi wake, akawaambia nataka muende na nyinyi, mimi, wewe, baba na mama, twendeni nikawaonyesha huyo mrembo ambaye ananisumbua mimi Samson. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 5.
Samson na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna. Wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamngurumia.
Hapo hapo.
Roho
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee uone unaposema mstari wa 5 anasema, ndipo Samson na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamngurumia. Nataka uone. Yuko Samson, tuko pamoja eh? Yuko babake Samson, yuko mamake Samson. Wako wangapi? Wameshuka mpaka kwenye shamba la. Sasa angalia tense, angalia Biblia inachokizungumza. Inasema, na tazama mwana simba akamngurumia. Biblia isemi mwana simba akawaungurumia. Biblia inasema mwana simba akamngurumia. Haisemi mwana simba akawaungurumia. Si unaona kitu hapo? Walikuwa watatu. Lakini yule mwana simba hakumuungurumia mama yake na Samson. Mwana simba hakumuungurumia baba yake na Samson. Mwana simba akamuungurumia. Swali la kujiuliza, kwa nini? Kama wako watatu, kwa nini Samson peke yake ndio aungurumiwe? Kwa nini huyu mwana simba amwache baba na mama? Kwa nini? Manake hapa inaanza kutupa kufikiri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwana simba alipomwangalia baba yake na Samson, hakuona kama kabeba kusudi lolote la Mungu. Alipomwangalia mamake na Samson, hakuona amebeba kusudi lolote la. Alipomwangalia Samson, akaona Samson amebeba kusudi la Mungu, na endapo nitamwachia akafika Timna, anaenda kutimiza kusudi la Mungu. Ndio maana mnaweza mkawa watatu kwenye kampuni, mnaweza mkawa watatu mmeajiriwa pamoja, lakini wenzako hawapati vita unaopigana wewe. Mnaweza mkawa mnafanya biashara aina moja, mnaweza mkawa mnafanya kitu cha aina moja, lakini utashangaa wenzako wanaenda kiurahisi sana, lakini wewe ni shughuli. Haujafunga, vitu haviendi. Kwa nini? Kwa sababu ulionao ni babake na Samson na mamake na Samson.
Adui akiwaangalia haoni madhara juu yao. Ngoja nikwambie, mtu anayemtumainia Mungu akifanikiwa ni hatari sana kwa shetani kuliko mtu asiyemtumainia Mungu. Kwa sababu mafanikio yako utakayokuwa nayo yatasaidia kusimamisha ufalme wa Mungu. Kwa adui hawezi akakubali kirahisi. Ndio maana hao wengine wanafanikiwa, anakuwa na mahela, anaenda kwenye bendi, wakimtaja tu Papa SUNBELLA mtu wa watu, chomoa bunda. Ukitaja Sunbella 500,000, ukitaja Kyando 500,000. Shetani hana shida na watu. Lakini atahakikisha yule anayesapoti mkutano wa Injili asifanikiwe. Kwa sababu as much as huyu mtu atakapozidi kufanikiwa, kazi ya Mungu itazidi kuendelea. Ukijikompea na babake Samson na mamake Samson, utakuwa mtu wa kujilaumu. Lakini kuna swali jingine nataka ujiulize. Kwa nini huyu simba alienda kusimama kwenye njia inayoelekea Timna? Kwa nini asingekaa sehemu nyingine yoyote? Kwa nini alienda kukaa kwenye njia ambayo hiyo njia ndio inayompeleka Samsoni kwenye kusudi lake? Manake kama simba angekuwepo leo, simba angekuwa amesimama hapo getini ananisubiria niingie getini, si ndio? Lakini simba hawezi kukaa kule dia mama. Manake kukaa kule dia mama anaweza nikapita njia huku. Kwa nini simba alienda kukaa kwenye barabara ambayo Samson ndio atakayopita ili kufikia lile kusudi ambalo Mungu amemwitia? Kwa nini? Adui ni mjanja sana. Anakupiga au anasimama au anajiweka kwenye eneo ambalo ukifanikiwa kwenye hilo eneo kwake yeye ndio inakuwa ni hatari sana. Kwa huwa anaamua kuchagua eneo moja ambalo hilo eneo ndo anaamua kukaa hapo, na akikaa hapo anaweza akafanya maeneo mengine yote yasiende. Ndio maana unaweza kukuta mdada mwingine kafanikiwa kwenye karia, kasoma kila kitu, lakini simba kaenda kakaa kwenye ndoa. Na yeye anajua kabisa, yani siku nikivuka hapa maisha yangu yamekuwa murua, lakini simba anaamua kukaa kwenye hilo eneo. Kuna mwingine anaweza akamwachia, akamwachia ndoa, akamwachia vitu vyote, akakaa kwenye uchumi. Akasema wewe namwachia kila kitu, lakini kwenye hili eneo simwachii. Ndio maana changamoto zetu zinatofautiana. Na swali la kujiuliza, je, huyu simba alikuwa ni simba wa kiroho ama alikuwa ni simba wa kimwili? Huyu simba alikuwa simba wa namna gani? Je, turudi kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ule mstari wa 6.
Roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana-mbuzi. Wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule simba alipounguruma, ghafla Samson hakukimbia. Kilichotokea, Roho wa Mungu akaingia kazini. Kwa nini ilimlazimu kumuhusisha Roho Mtakatifu? Kwa sababu vita yoyote ya kiroho lazima Roho Mtakatifu ahusike. Roho Mtakatifu Akaja kwa nguvu juu ya Samson. Na alipokuja kwa nguvu juu ya Samson, Biblia inasema Samson akampasua pasua yule simba vipande vipande, akaelekea Timna. Na ukisoma huko mbele utaona akaenda akazungumza na yule mwanamke na akampenda sana. Lakini akiwa kwenye safari ya kumwendea yule mwanamke, kabla hajamfikia yule mwanamke alikutana na simba. Sasa unisikilize, watu wengi wanafikiri kwa sababu wanachokifanya ni mapenzi ya Mungu, wanachokifanya wamesikia sauti ya Mungu, waga hawaamini kama watakutana na vita kwenye hilo wanalolifanya. Angalia, Samson alikuwa anaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini hayo mapenzi ya Mungu hayakumfanya simba asikae katikati ya barabara. Manake hata kama Mungu amekuita, hata kama Mungu amekupa instruction, hata kama Mungu amezungumza na, hata kama unalolifanya ni kusudi la Mungu, lakini halikuondoi kwenye vita ya kiroho. Vita zitakuja, ila ushindi ni lazima. Uzuri wa sisi tuliookoka, tunapigana vita wakati tunajua mwisho wa vita ni nini. Yaani tunaingia kwenye vita wakati tumeshaahidiwa ushindi wa hiyo vita itakuwaje. Nakumbuka wakati mdogo tulikuwa tunacheza mechi za mtaa na mtaa. Sasa mtaa wa jirani yetu walikuwa wanacheza sana mpira kuliko sisi. Kwa hiyo tumecheza mpaka tumefika kwenye nusu finali. Then wakasema refa atakayechezesha hiyo nusu finali, wakamtaja na jina kabisa. Ilikuwa ni mwanafunzi ambaye anasoma darasani kwangu, na mimi nilikuwa monta. Kwa hiyo nilivyogundua tu kwamba yule ni mwanafunzi, nikamwambia wewe ni wewe, lazima ukae upande wetu, la sivyo kila mwalimu akitaka majina wapiga kelele na kuweka namba moja. Nikamwambia nitakuwa naandika majina ya wiki nzima, yani wewe namba moja, wengine wanakuwa wanafuatia. Yeye kijana akasema hapana, basi SUNBELLA, mimi haina shida. Kwa hiyo mtaa wetu unaingia kwenye nusu finali, tunajua tuna 90% ya ushindi. Sasa ngoja uone Mungu alivyo ajabu. Tumecheza mpira mpaka dakika zimeisha, hatujafungana. Tumebebwa, hatubebeki. Ikafika kipindi cha penati. Huwezi amini, timu yetu yote kila anayepiga penati anapiga nje. Na penati waga zimehesabiwa, kama ni penati 6, baada ya penati 6 mshindi anafanyaje? Penati ya kwanza tukakosa, wenyewe wakapata ya kwanza mpaka ya 6 wakachukua na ushindi. Lakini kitu kimoja ambacho tulikuwa nacho, kwa sababu nilishakaa naye, nilikuwa najua timu yetu tu itashinda. Sisi watu ambao tumeokoka, kwa sababu tuna Roho Mtakatifu, kabla hatujaingia kwenye vita, huwa tunajua vita tu ni sehemu ya kupita, lakini ushindi wetu ni lazima. Kwa hata tunapoingia kwenye zile changamoto za kupambana kiroho, tunapambana kwa sababu ya kutekeleza ule mfumo, kwa sababu tunajua huyo adui lazima tunamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata leo tunapoenda kuingia kwenye haya maombi, hatuendi kuingia kwa ajili ya kupambana tu na hizo limitation. Tunaenda kuingia kwenye haya maombi kwa sababu tuna uhakika kwamba baada ya maombi ya namna hii ya hizi siku tatu, tunaondoka tukiwa tuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam nafundisha series inaitwa Roho Zinazozuia Matokeo. Kwa hiyo Jumapili ya pili akanifuata mchungaji mmoja, amehudhuria kumbe karibu miezi miwili. Akaniambia, mtumishi, Wakati unaongea nimepata shida sana, nimeumia sana. Akaniambia mimi niko kwenye huduma sasa ni mwaka wa 17. Na huo mwaka wa 17 sijawahi kuvuka waumini 20. Akasema mtumishi, kila ninapoanzisha kazi nitajenga, nitafanya kila ninachoweza, lakini vyote vitabomolewa. Akaniambia wiki iliyopita nimesikia umeongea kwa habari ya mchungaji mmoja, nikasema na mimi nahitaji huu msaada. Nikamwambia unafikiri nini? Akasema mimi sijui, lakini nimejitahidi sana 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 na Mungu anaonekanika, lakini siwezi kutoboa kwenye hilo eneo. Na ndani yangu ninajua siwezi kufanya shughuli yoyote ile kwa sababu Mungu kaniita full time kwenye madhabahu yake. Nikamwambia haina shida, tuombe. Then tunaomba mizimu ya babake inapanda. Inasema kwenye ukoo wetu sisi hakuna mtu anayeruhusiwa kumtumikia huyo Mungu wenu. Kwa tunamshangaa huyu wapi anaenda. Kwa kitu ambacho tunakifanya, huyu kila akiingia kanisani, kila anayemsikiliza, ghafla roho ya chuki juu yake inakuwepo. Kwa watu wanakuja, lakini wakitoka kwenye ibada hawarudi tena, kwa sababu baada tu ya ibada waumini wote wanaanza kumchukia. Kwa hiyo Jumapili ijayo waliokuja Jumapili hawaji tena Jumapili. And this is a pastor. Miaka 15 ana struggle. Unajua tena ukiwa mtumishi wa Mungu, unaweza ukafika sehemu ukafikiri labda hujaitwa. Unaweza ukafika sehemu ukasema labda huyu Mungu anipendi. Kwa sababu anawamenta watu, hao watu wanatoka pale wanaenda wanafungua na wanakuwa kihudumu. Lakini yeye amestaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu ya limitation. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa ukijiangalia kwa makini sana, unaweza ukagundua limitation zako ziko sehemu gani. Ukikaa kwa makini ukajitafakari, utakuja kugundua kwenye maisha yangu, kwenye hili eneo kweli nimekamatika. Na ukilijua leo hii tunataka tulishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo nataka tumalize hichi kipengele cha nguvu za giza. Kama nilivyosema jana, nitaombea mmoja mmoja mpaka nimalize. Amen. Alafu kesho tunaingia kwenye awamu ya mwisho. Simama hapo ulipo. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, Yesu husafisha. Oh, damu ya Yesu, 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 damu safisha.
Yes.
Funika macho yako. Baba, ninasema asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambao amelisikiliza neno lako. Tunazungumza kwa habari ya simba, tunazungumza kwa habari ya limitation. Kila mmoja anajua sehemu ambapo Mungu hajaweza kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine. Ninawakabidhi kwenye madhabahu yako sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini. Amen. Kama uko katikati yetu na unajua bado hujampa Yesu maisha yako, haujawahi kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wako, hujawahi kuokoka, hata kama una kanisa lako lakini hujawahi kufanya maombi ya kumpokea, haya maombi yatakuwa hayana maana kwako. Na hata huyo adui tukimfukuza, baada ya muda mchache tu atarudi, kwa sababu ili asirudi lazima amkute Yesu ndani yako. Kwa nataka nikupe nafasi, kama upo hapa na unatamani, unasema mtumishi wa Mungu nataka kumpa Yesu maisha yangu, nyosha tu mkono wako hapo ulipo, nitaenda kuomba na wewe. Asante, nyosha mkono wako kwa ujasiri kabisa, nyosha tu mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Wote tulianzia hapo, kuna siku tulinyosha mkono. Hili ni jambo jema na ni jambo heri kumpokea Yesu na kukubadilishi dhehebu, hakukubadilishi dini, ila unamfanya Yesu ahusike na wewe kwenye maisha yako. Bado kama upo, nyosha mkono wako juu zaidi ni uone kabisa. Amen, amen, amen. Basi ukiwa umenyosha mkono wako, naomba uje hapa mbele. Nitaenda kuomba na wewe. Sogea hapa mbele kwa ujasiri. Yes. Taweka mstari hapa mbele. Taweka mstari hapa mbele. Hatutaki kukuombea kesho nguvu za giza zirudi tena. Tunataka tukikuombea Mungu akikufungua, Yesu akae huko ndani. Basi Noeli ataenda kutongoza sala ya toba, alafu atanirudishia kwa ajili ya kuomba na wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wote tuliokuja hapa mbele tuseme hii sala, sema kutoka ndani, ichukue kwamba ni ya kwako. Amen. Funga macho, rudia haya maneno baada yangu. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa pendo lako lililo kuu. Nimesikia neno lako, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo na maneno na matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisaidie niishi ndani yako, nikupendeze, shetani asinishinde, dhambi isinishinde. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako ambao leo hii wamekupokea. Asante kwa sababu maisha yao leo hii yamebadilika. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye amewapa ukurasa mwingine tena. Roho Mtakatifu tunawaweka kwenye madhabahu yako. Wewe ndio unayeweza kuwatamia, wewe ndio unaoweza kuwakumbatia, maana sisi hatuwezi kuwa nao, lakini wewe Roho Mtakatifu unaenda kuwafungulia ukurasa mwingine tena. Asante Roho Mtakatifu, maana leo hii wamesamehewa, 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 wamesamehewa. Dhambi zao za jana, dhambi zao za juzi hazina nafasi tena kwenye madhabahu yako. Ninawakabidhi kwenye mkono yako ambao ni salama sana. Roho Mtakatifu, mmoja baada ya mwingine ukawaatamie, ukawasimamie, ukawaongeze. Na hata leo hii ambapo utakuwa ukipita kumfungua mmoja baada ya mwingine, kila aliyeokoka leo Bwana akapate portion yake, akapate kile ambacho Mungu umekikusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Basi mnaweza kurudi kuketi wakati tunaingia kwenye maombi. Nitaenda kuongoza kwenye maombi, nitakuombea alafu nitapita kukuwekea mikono. Amen. Amen. Kama ulikuwepo jana, nilikusisitizia nikamwambia tunapofanya haya maombi ni maombi ambayo tunafanya tukimaanisha, tunafanya tukiwa tumekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kila unachokizungumza katika ulimwengu wa roho wanasikia na wanaangalia.
Huwezi kuwa unamkataa adui alafu sauti yako inaonyesha kama unamuita au unakubaliana naye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Funika macho yako. Alafu fuatiliza hii sala. Sema, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa Roho yako Mtakatifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Leo hii umezungumza na mimi kwa wepesi kabisa, na ndani yangu nimejua, ndani yangu nimetambua simba alipoketi, pale anaponizuia. Nimejaribu kwa muda mrefu, lakini nakiri nimeshindwa. Lakini leo hii neno lako la wakati limekuja kwa wakati, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu likatimize kile kilichokusudiwa kwenye maisha yangu. Kila simba aliyesimama ninapotakiwa kufika, kama ni kwenye karia, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye afya, kama ni kwenye biashara, popote, kama ni kwenye afya, popote simba alipo, leo hii ikawe ni mwisho. Kama ulishuka kwa Samson ukampa nguvu ya kumpasua simba vipande vipande, vipande vipande, leo hii hiyo nguvu ikawe juu yangu, ikawe juu yangu, ikawe juu yangu, ikawe juu yangu, ikawe juu yangu. Kila simba, simba wa ukoo, simba wa ukoo wanaoshindana na kusudi nililoitiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa kila mizimu, kila mizimu iliyosimama kama simba na imefanya maisha yangu yashindwe kwenda, kuanzia sasa ninatangaza vita katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ile mizimu ya ukoo wangu, ile mizimu ya ukoo wangu, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, ninatangaza hamna nafasi kwenye mwili wangu, hamna nafasi kwenye karia yangu, hamna nafasi kwenye kusudi nililoitiwa, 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 nililoitiwa. Mizimu upande wa mama, kuanzia leo hii, leo hii, hiyo mipaka mlioiweka, mipaka ya kiroho, mipaka ya kiroho, ninashindwa kuvuka leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikafutike, ikafutike, ikafutike. Roho wa Mungu uliyeshuka juu ya Samson, leo hii ukashuke juu yangu, yule simba akapasuliwe vipande vipande, ile mizimu ikaharibiwe vipande vipande, vipande vipande. Asante Bwana Kwa sababu uko katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja na mimi. Hata leo hii, jioni hii, wakati huu, tayari uko juu yangu kwa ajili ya kunifungua. Na chochote nilichokifanya au walichokifanya kinawapa uhalali wa kunitesa, kuanzia leo hii damu ya Yesu inalipa, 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 inalipa. Hata kama sio mimi niliyowapa uhalali, ila ni ukoo wetu. Leo hii damu ya Yesu inalipa, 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 inalipa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tayari uko juu yangu, uko juu yangu, uko juu yangu, uko juu yangu. Ukapite kama moto, sio moto unaounguza, ila ule moto ulao, ule moto ulao ambao hakuna nguvu yoyote ya giza itaweza kuvumilia, itaweza kuvumilia, itaweza kuvumilia, itaweza kuvumilia. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Wewe umeshaomba, sasa nitaomba ukae kimya, uonyeshe mikono yako juu. Maombi yetu yameshafika mbele zake na Roho Mtakatifu tayari yupo. Nitamruhusu tu, nitamruhusu tu. Kuna watu wamebeba makusudi makubwa sana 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 sana, wana destiny kubwa sana, lakini wamezuiliwa, wamezuiliwa, wamezuiliwa na mizimu ya kwao. Leo hii Roho Mtakatifu anaenda kukufungua. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa. Wako wapi wale waliobeba majibu ya wengi? Wamebeba majibu ya wengi, lakini hamna wanachofanya kinaenda. Wamebeba majibu ya wengi, lakini kuna hiyo mipaka, lakini kuna hiyo mipaka, lakini kuna hiyo mipaka, mipaka ya ukoo wao, mipaka ya ukoo wao, mipaka ya ukoo wao. Ninakuruhusu sasa Roho Mtakatifu, pita kama moto, pita kama moto. Wale waliowekewa hivyo vizuizi, huo moto upite sasa, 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 huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Huo moto unapita sasa, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Huyo simba, huyo simba wa ukoo, hiyo nguvu ya ukoo, hiyo nguvu ya ukoo, hiyo nguvu ya ukoo, hiyo nguvu ya ukoo haitabakia, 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 haitabakia. Yes, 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 yes. Kuna watu wamebeba hatima za wengine, wakisogea ukoo wao umeenda, wakisogea familia yao imeenda, na wamekuwa limited. Yes, yes. Haya, nyinyi nguvu za giza mliowashikilia hao, mliowashikilia hao ambao ni nyota kwenye familia, ambao ni nyota kwenye ukoo, kwenye taifa. Haya, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa.
Kuna nyota zimezuiliwa. Hao watu ambao ni nyota, hao watu ambao ni nyota kwenye koo zao, kwenye familia zao, kwenye nyota. Hao watu ambao wanatakiwa kuleta majibu kwenye familia zao. Haya, huo moto, huo moto, huo moto upite, huo moto upite. Huo moto unapita, wanapita, wanapita, huo moto unapita. Yes, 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 yes. Kuna wengine ni kina Yusufu kwa ajili ya familia zao, wanatakiwa watangulie, lakini wamekamatwa, lakini wamekamatwa. Haya, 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 haya. Wako wapi hao kina Yusufu? Wako wapi hao kina Yusufu? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Huo moto pite, huo moto pite, huo moto pite, huo moto pite. Yekereshetete. Huo moto pite, huo moto pite. Yes, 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 yes. Hawa sio watu wa kawaida. Wamebeba majibu, wamebeba majibu, lakini hakuna kinachoenda. Hakuna kinachoenda. Leo hii ni siku yako. Leo hii ni siku yako. Leo siku yako. Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo. Huo moto pite. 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 Kuna watu adui anajua wasiposogea wao ukoo hausogei. Na wamebanwa kweli kweli. Maana wanatakiwa kusaidia familia. Wamebanwa kweli kweli. Yes. Leo hii tunawatoa. Leo hii mnatoka kwenye hiyo mipaka. Leo hii unatoka kwenye hiyo mipaka. Unatoka kwenye hiyo mipaka. Unatoka kwenye hiyo mipaka. Sio kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako. Come out. Yes, yes, yes. Huo moto, huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto, huo moto, huo moto. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Huo moto lao unapita. Unapita, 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 unapita. Wale simba waliokaa kwenye njia yako, wale simba, ile njia ya ndoa, ile njia ya ndoa unaotakiwa kuifikia, hao simba waliokaa hapo, hao simba waliokaa hapo, hao simba waliokaa hapo. Kila mahusiano yanaharibika, yanaharibika, yanaharibika. Haya, hao simba, hao simba, hao simba, hao simba, hao simba walioshikilia mahusiano, walioshikilia mahusiano kwa jina la Yesu. Repeshetetete, rekeshetetete. Yes, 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 yes. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Yes, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Huo moto unazidi, huo moto unazidi, huo moto unazidi. Haya, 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 haya. Wawakilishi wa familia, wawakilishi wa familia, wawakilishi wa familia zao, wawakilishi wa familia zao kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Huo moto kufate. Huo moto, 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 huo moto. Huo moto, huo moto juu yako. Huo moto juu yako. Huo moto juu yako. Kuna wengine wamekuwa design kusaidia ufalme wa Mungu. Na toka wamejua kwamba wanapenda kumtolea Mungu, uchumi umekata ghafla. Wanatamani kutoa lakini hawawezi. Uchumi umekata, uchumi umekata. Manake kuna nguvu ya giza imeshika uchumi wao ili washindwe kufanya kazi ya Mungu. Yes, yes, yes. Hao watu ambao ni kingdom helper, kakarabashataka. Hao watu ambao wamedesigniwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Vitu vyao vilivyoshikiliwa, vitu vyao vilivyoshikiliwa, vitu vyao vilivyoshikiliwa. Fire! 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 Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Yes, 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 yes. Unajua kabisa umekuwa design kusimamia kazi ya Mungu, lakini uchumi wako unagoma, unabishana na wewe. Yes, leo hii unatoka. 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 Leo hii unatoka, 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 unatoka. Maana lazima ufanikiwe kwanza kabla ya kutoa. Yes, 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 yes. Leo hii unachomoka. Out, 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 out.
Hiyo mizimu ambayo haitaki utoe kwenye madhabahu ya Mungu. Yes, ninaiachilia hiyo moto. Ninaachilia huo moto. Ninaachilia huo moto. Ninaachilia huo moto. Ninaachilia moto. Kimbia haraka. Kimbia haraka, achia. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Mwachie huyo binti. Mwachie huyo kaka. Mwachie haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia haraka. Achia haraka. Reshetete. Yes, huo moto unaongezeka. Huo moto unaongezeka. Huo moto unaongezeka. Yes. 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 Kuna wengine kila wakitaka kuongezeka vinatokea vipingamizi. Ni promotion au ni biashara. Kila hatua inapotaka kusogea, kila unapotaka kusogea ndio vipingamizi vinainuka. Haya, wote walipo wanaoshikiliwa kwenye hilo eneo, wanaoshikiliwa kwenye hilo eneo la kuongezeka, la kuongezeka, la kuongezeka, huo moto upite, huo moto upite kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, chochote, chochote kilicho tumboni mwangu kinachoniwekea mipaka, kinachoniwekea mipaka, kilichoko tumboni, kilichoko tumboni, hata kama ni madawa nilinyweshwa kwa waganga wa kienyeji, hata kama ni vyakula nililishwa kwenye ndoto, lakini viko tumboni mwangu na vinaleta shida, vinaniwekea mipaka. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, kila spiritual poison iliyoko tumboni mwangu itoke, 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 itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa. Nataka utulie, alafu weka tu mkono wako tumboni. Utaona kuna vitu vinataka kutoka. Yes. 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 Tumeamuru vitoke. Tumeamuru vitoke. Hata kama walilishwa kwenye ndoto. Yes. Nye vyakula vitoke sasa. Hata kama ni madawa, lakini yanaleta madhara, yatoke sasa. Yatoke, yanaondoka. Yatoke, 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 yatoke. Vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa. Yes, ni hivyo vinatoka, ni hivyo vinatoka. Kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Vitoke, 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 vitoke. Yes, vinaondoka, usijibane. Hiyo ni operation ya Roho Mtakatifu. Vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa. Vingine viliingia miaka mingi, vimekaa muda mrefu. Vitoke, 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 vitoke. Out, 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 out. Hivyo vyakula, hivyo vyakula ulivyolishwa, hivyo vyakula ulivyolishwa kwenye hilo tumbo. Nimeshika hilo tumbo sasa. Nimeshika hilo tumbo sasa. Haya, haya, haya. Vitoke, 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 vitoke. Come out now. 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 Vinatoka. Vinatoka. Havitabakia. Ninaongeza nguvu nyingine ya Mungu. Ninaongeza mara saba zaidi. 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 Hiyo nguvu mara saba zaidi kwenye hilo tumbo. Kwenye hilo tumbo. Chochote cha giza. Chochote cha giza. Yes, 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 yes. Vikutane na hiyo nguvu ya Mungu. Vikutane na hiyo nguvu ya Mungu. Vikutane, vikutane na hiyo nguvu ya Mungu. Right now, right now, right now, right now, right now. Vinatoka, vinatoka. Vilivyoweka mipaka, vilivyoweka mipaka, vilivyoweka mipaka, viondoke, viondoke.
Viondoke, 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 viondoke kwa jina la Yesu. Viondoke sasa, viondoke sasa, viondoke sasa, viondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wengine unaona kama kuna kitu kinatembea kwenye tumbo, kuna kitu kinatembea kwenye tumbo. Yes, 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 yes. Haya, vinaachia, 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 vinaachia sasa kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, chochote kilichobakia popote, popote, popote mtumishi wako atakapokuwa anapita, atakapokuwa anapita, atakapokuwa anapita, kisibaki chochote, kisibaki chochote, kisibaki chochote, vyote vikamalizike, vyote vikamalizike, vyote vikamalizike, vyote vikamalizike kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyao za miguu, chochote kilichojificha kikaondoke, kikaondoke, kikaondoke. Haya, nataka uombe na mtumishi wa Mungu wakati anaomba. Nipite nikute unaomba, nipite nikute unaomba. Nitakuwekea mkono haraka haraka, tuna kama dakika 10, 15 tumalize hili zoezi.
Yes. Huo moto. Huo moto lao. Holy Ghost fire. Yes. Huo moto zaidi, zaidi. Kila limitation. Kila limitation. Wewe simba, simba, simba. Haya, huo moto, huo moto. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Kwenye hilo eneo la uchumi, uchumi, uchumi. Haya ni moto uende. Moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Fire, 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 fire. Yes, fire, fire. Hilo eneo la uchumi, hilo eneo la uchumi. Haya ni huo moto, ni huo moto, moto lao, moto lao. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Yes, fire, fire, fire. Moto zaidi, moto uende. Hiyo limitation kwenye uchumi, limitation kwenye uchumi, limitation kwenye uchumi. Wewe simba, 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 simba kwenye huo uchumi. Haya, huo moto, huo moto, huo moto zaidi, zaidi, moto zaidi, moto uende, moto uende. Hata kwenye biashara, biashara, biashara. Simba, simba, simba. Umeweka mistari kwenye hiyo biashara. Haya ni huo moto, huo moto, huo moto, moto uende, moto uende. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Yes, ni huo moto. Hizo biashara, hizo biashara hazikui, hazikui kwa sababu ya simba. Umekaa kwenye hiyo njia, umekaa kwenye hiyo njia. Haya ni huo moto, ni huo moto, ni huo moto zaidi. Yes, fire, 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 fire. Hizo biashara za kimataifa, za kimataifa. Wewe simba, simba, umekaa kwenye hiyo njia. Haya ni huo moto, ni huo moto. Fire, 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 fire. Holy Ghost fire, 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 fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Wewe simba kwenye hiyo njia ya biashara, kwenye hiyo njia ya biashara. Haya ni huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Zaidi, zaidi, zaidi. Hawezi kuvumilia huo moto, hawezi kuvumilia moto kwenye hizo biashara, kwenye hizo biashara. Huo moto unaenda, moto unaenda, moto unaenda, moto unaenda, moto zaidi, zaidi. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hizo biashara za kimataifa, biashara za kimataifa. Wewe simba, haya ni huo moto, ni huo moto, ni huo moto zaidi, ni huo moto zaidi, huo moto zaidi, huo moto zaidi, huo moto zaidi, huo moto zaidi. Wewe simba, wewe simba. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hizo limitation, limitation kwenye hiyo mitaji ya biashara, hiyo mitaji ya biashara umeweka limitation hapo. Haya ni wa moto uende, ni wa moto uende. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Ni wa moto, ni wa moto, ni wa moto zaidi, zaidi. Hawezi kuvumilia moto, hawezi kuvumilia moto, Hawezi kuvumilia huo moto. Wewe simba unayekula hiyo mitaji, wewe simba unayekula hiyo mitaji, haya ni huo moto, ni huo moto, ni huo moto, ni huo moto zaidi, zaidi, hapo ulipokaa, hapo ulipokaa. Haya ni huo moto, ni huo moto, unapanda, unapanda hiyo mitaji unaokula, hiyo mitaji unaokula, unaweka mistari kwenye mitaji. Haya ni huo moto zaidi, ni huo moto zaidi. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Achia hiyo mitaji, achia hiyo mitaji. Fire, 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 fire. Moto uende, moto uende. Wewe chuma ulete, chuma ulete. Unaweka limitation kwenye hizo biashara, unaweka limitation. Simba umekaa kama chuma ulete. Haya ni huo moto uende, huo moto zaidi. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, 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 fire. Chuma ulete, chuma ulete. Una limitation hizo biashara, una limit hizo biashara. Haya ni huo moto, ni huo moto, ni huo moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost. Yes, fire, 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 fire. Kwenye hizo biashara, kwenye hizo biashara. Wewe chuma ulete, wewe chuma ulete, wewe chuma ulete.
Yes.
Ni huo moto, ni huo moto, ni huo moto.
Yes. Moto unapita.
Yes, fire, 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 fire.
Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita.
Yes, fire.
Moto unapita.
Zaidi, zaidi.
Moto unapita.
Yes, fire, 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 fire.
Moto unapita. Kwenye uchumi moto unapita.
Yes, yes.
Kwenye uchumi moto unapita. Kwenye uchumi moto unapita. Kwenye hizo kazi za mikono. Kwenye hizo kazi za mikono. Kwenye hizo kazi za mikono. Ni moto unapita. Ni moto unapita. Ni moto unapita. Ule moto ulao. Ule moto ulao. Ule moto ulao. Ule moto ulao. Yes, mnaachia hizo kazi za mikono. Mnaachia hizo kazi za mikono. Simba, unaachia hizo kazi za mikono. Unaachia hizo kazi za mikono. Unaachia hizo kazi za mikono. Rapatepo shata. Ni moto unapita. Ni moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Kuna mikono ambayo imeshikwa, kuna mikono iliyofungwa pingu, unashindwa kusogea kwenye biashara, unashindwa kusogea. Ni moto unapita, ni moto unapita zaidi, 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 zaidi. Haya mapooza kwenye uchumi yanaondoka leo. Haya mapooza kwenye uchumi yanaondoka leo. Haya mapooza kwenye uchumi yanaondoka leo. Ni sasa, ni sasa simba unaachia, ni sasa simba unaachia, ni sasa simba unaachia. Unaachia hiyo mikono, unaachia uchumi wao, unaachia uchumi wao, unaachia uchumi wao, unaachia uchumi wao. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Unaachia uchumi wao, unaachia uchumi wao, unaachia uchumi wao, unaachia uchumi wao. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Chukia hiyo hali, chukia hiyo hali, chukia hiyo hali, chukia hiyo hali, chukia hiyo hali. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Ni eneo la ongezeko, ni eneo la ongezeko. Umestaki kwa muda mrefu, umestaki kwa muda mrefu, umestaki kwa muda mrefu, umestaki kwa muda mrefu. Ni hizo limitation, ni hizo limitation. Leo zinaondoka, leo zinaondoka, leo zinaondoka. Anararuriwa, anararuriwa, anararuriwa simba kwa eneo la uchumi, kwa eneo la uchumi. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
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 Huo moto, huo moto kwenye career, career. Wewe simba, hizo career zao, hizo career zao. Haya ni huo moto, huo moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Kila uliyeshika career, umeshika career, hawaendelei. Huo uchumi umeshika kwenye career. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, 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 fire. Huo moto, huo moto zaidi, zaidi huo moto. Hawezi kuvumilia huo moto. Wewe simba unaishika career, career zao hawasogei mbele. Haya ni huo moto uende, huo moto uende hapo ulipokaa, hapo ulipokaa. Fire, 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 fire. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Hizo career unaachia wewe simba, simba kwenye hizo career hawapati promotion, hawapati promotion. Umelimit promotion zao. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Kila promotion uloshikilia, hiyo moto uende, huo moto uende. Holy Ghost fire, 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 fire. Hizo promotion, promotion, promotion. Wewe simba umekaa kwenye hiyo promotion, simba umekaa kwenye hiyo promotion. Fire, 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 Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ni huo moto, huo moto zaidi, huo moto zaidi, huo moto zaidi. Wewe simba hauwezi kuvumilia huo moto. Achia hizo promotion, achia hizo promotion, hizo promotion, achia, achia, fire, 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 fire. Hizo promotion unaachia, unaachia hizo promotion, hizo promotion unaachia, unaachia, unaachia. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Haya ni huo moto zaidi, huo moto zaidi, huo moto zaidi. Hauwezi kuvumilia moto, hauwezi kuvumilia moto. Holy Ghost fire, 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 fire.
Yes, yes. Naita hayo matumbo ya uzazi. Naita hayo matumbo ya uzazi. Naita hayo matumbo ya uzazi. Wewe simba uliyekaa kwenye hayo matumbo ya uzazi, wewe simba uliyekaa kwenye hayo matumbo ya uzazi, moto unakufikia. Ni moto, ni moto, ni moto kwenye hayo matumbo ya uzazi, kwenye hayo matumbo ya uzazi, kwenye hayo matumbo ya uzazi. Ni moto, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita. Ninaita hayo matumbo ya uzazi, ninayaita, ninayaita, ninayaita. Hao watoto waliofichwa, hao watoto waliofichwa, ni moto, ni moto kwenye hivyo viuno, ni moto, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita. Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze. Ni moto, ni moto zaidi, ni moto zaidi, ni moto zaidi. Ni kisima kimetibuka. Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze. Moto unapita kwenye matumbo, moto unapita kwenye matumbo. Ni moto, ni moto. Hakuna kitakachosalia, hakuna kitakachosalia. Huyo simba anaondoka kwenye uzao, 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 huyo simba anaondoka kwenye huo uzao, kwenye huo uzao. Ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Anaachia, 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 anaachia. Haijalishi amekaa muda gani, haijalishi amekaa muda gani, haijalishi amekaa muda gani. Leo anaondoka, leo anaondoka. Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze. Rabadebosata rota kamandelebosia rota boshata lemonda rabababasata.
Yes, yes, yes. Kwenye huo uzao, kwenye huo uzao, wewe simba, simba, kwenye huo uzao.
Yes, yes,
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Kwenye huo uzao, huo uzao, huo uzao ule ushika kwa muda mrefu, wewe simba umelimit huo uzao. Haya ni huo moto, ni wa moto zaidi, zaidi. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hayo matumbo, hayo matumbo ulewekea limitation, hayo matumbo haya ni huo moto unaenda hapo, huo moto unaenda hapo. Fire, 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 fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Hayo matumbo, huo uzao, huo uzao, huo uzao umeshika hao watumishi, umelimit hao watumishi, uzao wa kitumishi. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hayo matumbo, hayo matumbo, ni huo moto uende, huo moto uende, huo moto uende, zaidi, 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 zaidi. Fire, fire. Wewe simba, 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 uleshikilia mahusiano, umeshikilia mahusiano, umeshikilia hizo ndoa, umeshikilia mahusiano, umeshikilia hizo ndoa.
yes, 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 yes.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Kwenye hizo ndoa, hizo ndoa, hizo ndoa, umelimiti hizo ndoa, limitation kwenye ndoa, limitation kwenye ndoa. Fire, fire, fire. Ni wa moto, ni wa moto. Wewe simba, wewe simba, kwenye hizo ndoa, kwenye hizo ndoa, kwenye hizo ndoa. Fire, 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 fire. Ni wa moto, ni wa moto zaidi, zaidi. Hautaki waolewe, hautaki waolewe. Haya ni wa moto uende. Wewe simba, hautaki waolewe. Fire, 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 fire.
Yes. Ni huo moto, ni huo moto kwenye haya mahusiano, ni huo moto, ni huo moto, ni huo moto, ni huo moto kwenye eneo la ndoa, ni huo moto, ni huo moto. Ndoa imekuwa haina maelewano. Ni simba amekaa hapo katikati, ni simba amekaa hapo katikati. Leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia. Yes, moto unapita zaidi, moto unapita zaidi kwenye hiyo ndoa, moto unapita zaidi kwenye hiyo ndoa, moto unapita zaidi kwenye hiyo ndoa, moto unapita zaidi Unaunguza, unaunguza, unapita, unaunguza na kuharibu, unaunguza na kuharibu. Ni moto unapita kwenye ndoa, ni moto unapita kwenye ndoa, ni moto unapita zaidi, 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 zaidi. Simba anaachia leo, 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 Simba anaachia hadi kwenye mahusiano, hizo ndoa za kipepo ambazo Simba amesimama, ambazo Simba amesimama, anaachia, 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 anaachia. Ni moto unapita kwenye hivyo vidole, ni moto unapita kwenye hivyo vidole, ni moto unapita kwenye hivyo vidole, ni moto unapita kwenye vidole vya pete, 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 hizo pete za ngozi, hizo pete za ngozi, hizo pete ambazo umevalishwa, hizo pete, hizo pete, ni hizo pete, moto unapita kwenye hizo pete, moto unapita kwenye hizo pete za kipepo, zinaanguka, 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 zinaanguka. Rapateka bosata. Ni moto unapita zaidi. Ni kwenye eneo la ndoa, ni kwenye eneo la ndoa. Umestaki muda mrefu, umestaki muda mrefu, hakuna kinachoendelea, hakuna maamuzi, hakuna maamuzi. Ila leo Simba anaachia, Simba anaachia, Simba anaachia, Simba anaachia, Simba anaachia hizo ndoa, Simba anaachia hizo ndoa, Simba anaachia hizo ndoa. Rapatebosata. Kuna wengine destiny yao ni kuolewa na watumishi, na Simba ameona hatima ambayo inafuata, amesimama hapo, ameblock hapo, amesimama hapo. Moto unamfuata, moto unamfuata, moto unamfuata zaidi, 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 zaidi. Loose, loose. Achia, achia hizo ndoa, achia hizo ndoa, achia hizo ndoa, achia hizo ndoa.
Yes, wewe simba kwenye eneo la afya, afya zao, afya zao, umekaa kwenye eneo la afya, limitation kwenye afya. Haya ni wa moto, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Wewe simba, wewe simba, unajifunua kama magonjwa, kama magonjwa, kama magonjwa. Huo moto uende, huo moto uende. Hayo magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, kumbe ni simba, kumbe ni wewe simba. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hayo magonjwa, hayo magonjwa, ni huo moto uende. Hayo magonjwa yanasababishwa na simba, yanasababishwa na simba. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, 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 fire. Huo moto uende, huo moto uende kwenye hicho chanzo cha magonjwa, chanzo cha magonjwa. Haya ni moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Wewe simba, simba unayewalimit kwa njia ya magonjwa, unawalimit kwa njia ya magonjwa. Haya ni moto zaidi, moto zaidi, moto. Hapo ulipokaa, hapo ulipokaa, hapo ulipokaa. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo, kisukari, kansa, kansa, fire, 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 fire. Ni wa moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Wewe simba, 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 umejificha nyuma ya magonjwa, umejificha nyuma ya magonjwa. Ni moto zaidi, moto zaidi. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Huo moto uende, moto uende. Hayo magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kipepo, ni moto zaidi, ni moto zaidi. Fire, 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 fire. Wewe simba, simba, ni wa moto, ni wa moto, ni wa moto. Fire, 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 fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Kila magonjwa, magonjwa ya kuambukiza, ya kuambukiza, kumbe simba umekaa hapo nyuma. Fire, fire, fire. Limitation kwa njia ya magonjwa haya, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hizo limitation kwa njia ya magonjwa haya, leo ni mwisho. We simba, fire, fire on you, fire, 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 Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Kila magonjwa, kila magonjwa haya ni moto, unaenda kwenye hicho chanzo, unaenda kwenye hicho chanzo. Fire, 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 zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Kila ugonjwa wa kipepo, ugonjwa wa kipepo, ugonjwa wa kipepo, ugonjwa wa kipepo. Yes, fire, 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 fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Magonjwa ya kurithi, ya kurithi, ya kurithi, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, ni moto, ni moto. Wewe simba, moto unapeleka hayo magonjwa, moto, fire, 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 fire. Unararuliwa sasa, Unararuliwa, unararuliwa. Yes, fire, fire, fire of the Holy Ghost, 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 fire, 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 fire on you, fire, fire, yes, fire, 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 yes.
Yes. Yes. Na kwenye hivyo vifua, hiyo pumu inaachia, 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 hiyo pumu inaachia. Yes, ni hayo magonjwa, ni hayo magonjwa. Limitation kuna hayo magonjwa, limitation kuna hayo magonjwa. Pumu unaachia, pumu unaachia, pumu unaachia, pumu unaachia, pumu unaachia, pumu unaachia. Moto zaidi kwenye hivyo vifua, moto zaidi kwenye hivyo vifua, moto zaidi kwenye hivyo vifua, moto zaidi kwenye hivyo vifua. Pumu, pumu unaachia, pumu, pumu unaachia, pumu, pumu unaachia. Moto zaidi kwenye haya magonjwa ya miguu, miguu imekuwa inauma, inavimba, ni moto, ni moto zaidi kwenye hayo miguu, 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 ni moto zaidi. Hayo maumivu yanaondoka, hayo maumivu yanaondoka kwenye hayo miguu, hayo maumivu yanaondoka kwenye hayo miguu, hayo maumivu yanaondoka kwenye hayo miguu, yanasababisha hadi mgongo inauma. Ni moto, ni moto kwenye hayo migongo, ni moto kwenye hayo migongo, ni moto kwenye hayo migongo, ni moto kwenye hayo migongo. Mnaachia, mnaachia. Ni moto zaidi, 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 ni moto zaidi kwenye haya magonjwa. Mnaachia leo, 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 mnaachia. Yes.
Simama hapo ulipo. Kama umekaa huko simama, simama. Lakini kama uko mbele endelea kukaa hapo hapo. Kama huwezi kusimama huko nyuma. Halafu utafuatiliza sala nitakayosema. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, chochote kilichoniachia leo hakitapata nafasi ya kurudi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyoniwekea mipaka, kuanzia leo hii nitavuka kwa ushindi, kwa ushindi. Kuanzia leo hii nitavuka kwa ushindi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, nilipokuwa nimekwama, kuanzia leo nitapita, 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 nitakimbia, nitakimbia kama tai, kama tai, kama tai. Nilipokuwa nimezuiwa, wakati huu sitazuia tena. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wema wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.